Katika bunge la bajeti lililoketi kwa kipindi cha miezi mitatu jijini Dodoma, yapo maeneo mbalimbali yaliyotikisa katika vikao vyake, na mwanahabari wetu Ahmadi Ally ametuandalia baadhi ya mambo hayo katika simulizi ifuatayo.
Utulivu ukitamalaki nje ya jengo hili la bunge. Hali hii ni baada ya mikiki mikiki kwa kipindi cha miezi mitatu kati ya wabunge na serikali kujadili bajeti za wizara na ile ya serikali kuu kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mbali na masuala hayo, yapo maeneo yaliyotikisa kwa kiasi kikubwa kwenye vikao hivyo, ikiwa ni pamoja na hili la kikokotoo ambalo wabunge waliishinikiza serikali kufanya maboresho ili kupunguza malalamiko ya wastaafu, jambo ambalo likapatiwa ufumbuzi kwa kuongezwa kwa asilimia 40 ya malipo ya mkupuo kwa wale waliokuwa wakipata asilimia 33.
Hawa wastaafu wote hawa walikuwa wanatukuta, yani kama waliambiana hivi, ukirudi jimboni kutana na mbunge wako mwambie. Wakaendelea kutulalamikia, tukija kwenye bunge tutaendelea kusema. Kwa hiyo imani yetu Mheshimiwa Rais ataendelea kusikiza na serikali itasikiliza kuendelea kuongeza mpaka itakapofika kiwango ambacho mwenye pesa yake ataridhika.
Kwenye bunge hili jina la mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina nalo limepigwa chapa ya kumbukumbu baada ya kukumbana na adhabu ya kutoshiriki vikao 15 kwa kile kinachoelezwa kukiuka kanuni za bunge baada ya kuwasilisha ushahidi wa tuhuma zake dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kuliongopea bunge katika vyombo vya habari kabla ya spika kuuona.
Mimi naona sheria zimefuatwa. Kama Mheshimiwa Spika angekuwa ni mtu ambaye hatizami sheria, basi mimi nafikiri kwamba angejichukulia sheria mkononi, angetoa adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ni sehemu tu ya kujifunza. Adhabu si sehemu ya kusema kwamba wewe hufai.
Msingi wa madai yake ulikuwa katika sakata la kuadimika kwa sukari nchini, jambo ambalo wabunge wengi wakajitwisha mabegani, huku serikali ikaja na suluhu ya kununua na kuhifadhi bidhaa hiyo.
Tunaipongeza serikali, imesikia kilio cha wabunge, tunarekebisha utaratibu sasa. Tunataka gap sugar ishughulikiwe mapema kuliko ilivyokuwa inashughulikiwa baada tayari hakuna sukari ndio unaanza kuagiza. Lakini pia marekebisho ya sheria ambayo tumeyaweka yanatoa fursa sasa kwa serikali kuachia NFRA kufanya kazi hiyo badala ya wizara kusubiri maelekezo kutoka ofisi ya Rais.
Maeneo ya faini, tozo na kodi mbalimbali nayo yaliibuka kiasi cha kuifanya serikali kusalimu amri kwa kuziondoa ama kuzipunguza. Mojawapo ni kushushwa kwa faini ya kutotoa risiti kutoka adhabu ya milioni 15 hadi milioni 4 na hili la kufuta ushuru wa shilingi 382 wa gesi asilia inayotumika katika magari.
Tumependekeza kodi inavyoingiza gari la petroli na diesel kuna import duty zile, ili sasa tuweke incentive kwenye wanaoingiza magari yenye mfumo wa gesi washushe kodi zao ili wavutike kuingiza magari yenye mfumo wa gesi, tuwe nayo mengi hapa Tanzania.
Na eneo la miundombinu iliyoharibika kwa mvua zilizonyesha kwa wingi nchini, wabunge walipaza sauti zao. Hata hivyo, serikali kuelekeza baadhi ya fedha zilizopaswa kutumika kujenga barabara kwa kiwango cha lami zipelekwe kwenye fungu la fedha za dharura ili kurejesha mawasiliano kwenye barabara zilizokatika. Serikali pia ilitakiwa kufanya marekebisho ya sheria ili kuiongezea makali sheria ya adhabu kwa wanaoshiriki vitendo vya ukatili wa kijinsia sambamba na mapenzi ya jinsia moja. Kwa kumalizia, sakata la utekelezaji wa mkataba wa kikanda wenye azimio la kusitisha shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika kwa kipindi cha miezi mitatu kila mwaka kuanzia mwezi Mei ili kuongeza mazalia ya samaki ilipingwa na baadhi ya wabunge, huku serikali ikiahidi kuyafanyia kazi maoni yao. Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Ahmadi Ally.
Na sasa tunaye Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Ali, karibu sana.
Shukrani sana Goodluck.
Hatimaye bunge lililoketi takriban miezi mitatu linamaliza vikao vyake, na tuangalie ni kwa jinsi gani wananchi wameguswa hasa kwenye yale mambo ambayo yanahusu uchumi wao.
Kwanza kabisa yamezungumzwa masuala ambayo yanahusiana na zile tozo na kodi ambazo zimekuwepo. Mfano swala la gesi hilo limeguswa, kumbuka inatumika kusafirisha bidhaa, na nimependa wengi walivyozungumza, mabadiliko yakafanyika kwenye kile kifungu cha 4A. Hiyo ni eneo zuri, linaweza Kuleta tija, japo good luck. Narudi kwenye eneo la uwezeshwaji wananchi kiuchumi. Nimesikia amezungumza waziri mkuu, nilitegemea kuona kwenye bajeti pia lingezungumzwa kwa ukubwa sana, hasa uwepo wa miradi ambayo itakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Mikopo ya halmashauri kweli imeguswa na mfumo wake utakavyokuwa, lakini ningetamani pia kusikia uwezeshwaji unaofanyika kwenye taasisi za kifedha zitakazokwenda moja kwa moja kugusa sekta ya uvuvi, utazungumzia kilimo na ufugaji, kwa sababu hizi sekta zinawagusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo uwezeshwaji wananchi kiuchumi bado kuna mengi yanahitaji kufanyika hapo.
Kuna hoja ambayo ipo kubwa kwamba taifa hili ni la vijana, vijana ni wengi zaidi. Ukiwatafuta wastani wa umri ni vijana. Vijana wengi hawana ajira, wengi hawazalishi kipato na wengi hawawezi kulipa kodi. Ni kwa jinsi gani bunge hili hasa miswada hii ya sheria na bajeti kwa ujumla inakwenda kuleta tiba pengine kwa kiasi ama kwa nafasi kubwa katika jambo hilo?
Unaweza kusema ni kwa kiasi kwenye baadhi ya maeneo nimeona juhudi zimefanyika. Hata iliposomwa ile taarifa ya ule mpango wa mwaka 2024 2025 uliainisha kwamba moja kati ya maeneo ambayo yatakwenda kuangaliwa ni pamoja na tunasema ule kutengeneza viwanda vidogo vidogo hasa huko vijijini, vile viwanda vya tunaita semi processing. Walau hiyo inaweza ikaongeza tija za kuongeza ajira, lakini pia kuna baadhi ya maeneo yamezungumzwa, hasa unaweza kuangalia kwenye tozo, kodi, uanzishaji wa biashara. Limezungumzwa swala la kubadilisha baadhi ya sheria la kurahisisha biashara kufanyika, kwa sababu vijana wengi wana biashara, lakini wakati mwingine kumekuwa kuna changamoto za wao kuweza kuingia kwenye biashara. Hayo pia nimeona yamezungumzwa, japo pia ningependa kuona mamlaka za udhibiti ziwe zaidi kwenye kuwezesha hili, nalo pia lingepaswa kuainishwa kwa ukubwa.
Sasa bajeti imepitishwa na mswada wa sheria ya fedha umepitishwa. Kupitisha ni jambo moja, utekelezaji jambo lingine. Tunafahamu nchi hii tuna shida ya utekelezaji wa bajeti au kutekeleza yale ambayo tunaamua kwenye masuala ya bajeti. Unashauri nini kifanyike ili kuondokana na changamoto hii?
KPI, good luck. Yani hakuna kupepesa. Key performance indicators tuziangalie kwa ukubwa tena. Tume ya mipango anapaswa kuja na mikakati ya kuona namna gani watasimamia hili. Inapotokea maeneo haya hayajafikiwa, basi ije timu nyingine itakaweza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuelekea huko tunakotaka kwenda. Na tume ya mipango inapaswa kusimamia hasa kila hatua ya utekelezaji. Tufanye real time auditing kusimamia kwenye kila eneo ili tufikie kwenye mafanikio ya hii budget. Taasisi zinapaswa kuwa imara, good luck. Unajua tunazungumza sana kuhusu budget, mipango iliyowekwa. Kumbuka budget ni makadirio ya mapato na matumizi. Hizo zaidi ya kiasi cha shilingi trilioni 49, si kwamba zipo sehemu zinachukuliwa zikatumike, hapana. Ni makadirio ya mapato na matumizi. Sasa tume ya mipango iangalie namna gani taasisi zinakuwa imara na KPI ziangalie kwa ukubwa namna gani mafanikio yanaweza kupatikana.
Nakushukuru sana Mkimo. Real time audit unamaanisha ile kwenda kukagua wakati utekelezaji unaendelea, sio kusubiri kwanza fedha zishapotea ndo ukaguzi.
Real time auditing kabisa. Hospitalini huwa wanaifanya kwa wagonjwa ambao wapo mahututi, mara kwa mara unakwenda kumwangalia.
Uangalizi. Nakushukuru sana. Ni Ali Mkimo huyo, mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Shukrani sana.